What we have here are international standard wheelchairs, which are made of fully stainless steel, foldable, and they are manipulated wheels. Rider wheels, which helps a person to stand rappel in case their hands are okay and their legs are broken. Then here, Your Excellency, we have some lights. These are mobile lights. We use them to move to do for examination. And we are distributing a lot of these to level 2 and level 3. We have also about 32 units of the same. As we move ahead, Your Excellency, we have an item here. This is for the laboratory blood testing, where we are distributing this to about 6 level 4 hospitals. And then we have nebulizers for level 2 and level 3. I will invite the director Mercy to come here with nebulization as an emergency process.
Thank you, Your Excellency. This is a nebulizer. It uses to decongest the chest, especially for asthma patients. When they come with wheezing, is the only way to decongest by use of drug, which is transmitter machine. We use this to transmit the drug. Yes. A very good machine. Here we have a monitor, which is good for theater. We check all the parameters of vital signs, that is blood pressure. We have the SpO2 machine, which checks on the saturation of oxygen, and we have it also tests the respiration rate. So it's very good for theater, even for ICU. So this is the thing. Then we have the glucometer. We have glucometer to check on the blood sugars. Yes, we have such a number if you go to our facilities. This is a tension. The monitor is pressure, you press it on the abdomen and it will give you the fetal heart rate for the fetal heart. Yes, for the baby. Okay. We have the blood pressure machine. These are more digital machines where you put the batteries for the diabetes and level 3s, so that when a client comes, they'll be checking from the triage desk. We have a suction machine. This one is used in theater when somebody is being operated, it is connected and the blood, it sucks the blood from the abdomen. Yeah, because there is a lot of blood to make the operation field clean. Yes. Then we have the drip stand, which again will be very useful to our level 3 and even level 4, especially in the wards where we used to give IV fluids and even blood. Yeah.
Your Excellency, as part of emergency units, our casualties, we have machines that generate oxygen from the atmosphere for a single patient. And before you Put them on the bed when they are in transit, when they are waiting in casualty. These oxygen concentrators, all of these, the ones you connect to the patient, they can be used as the lung of the patient until you get to the ICU or the other system. So we are distributing all these to the level 4s such that every casualty, you do not have to use cylinders when you're in transit or when you are going to the wards. So we have a section here, Your Excellency, where we are improving the laboratories. These are for, this part is part of the X-ray, which is there. These are supplies for the X-ray. These are part of the oxygen system. They are meters. But this and this item here, Your Excellency, is we are distributing all this. You can see the whole of this column, quite a number of them, to all the level 4 hospitals and some selected level 2s. They are for monitoring blood glucose, because we have a high burden of blood diabetes, diabetes in the county. And this machine here, which is mostly available in private, is used for monitoring how blood sugar has been controlled for the last 3 months. So instead of testing once and say it's high, you also need to know how have you been for 3 months. And that helps the doctor to advise your diet, advise you on so many things. This test has been missing in many of our level 2s and level 3s hospital, actually even the level 4s. But from now, each will get a unit. And from there now they can do their sugars and the HbA1c without having to refer outside any of the level 4 hospitals. Now, the big machines here, Your Excellency, this is the same as this, and this is a state-of-the-art ultrasound machine, like the one we fixed in Gatundu the other day. It does all manner of examinations, from the abdomen to the chest, to the head for babies, to the pelvis, and the blood vessels. It also has 3 probes, one for the heart chambers and one for cavities, what we call cavities, that is the bowel. So with this machine, it's a complete diagnostic set as far as scanning is concerned. And we have been having a low-grade machine in Ruiru, and it's one of the ones we're going to upgrade immediately. The services will continue. Here in this box, Your Excellency, so we have these two, there are two others, and one we already delivered to Gatundu, but these ones are going to the others, and Ruiru in particular. This Your Excellency, this for my staff, this is phase 1 of 3. So whoever is getting first, you just first among equals.
But Karuri, we have equipment for Karuri also.
Yeah, Karuri is here, they will get an ultrasound and they will also get an X-ray. So in phase 1, in this box, Your Excellency, it's a complex delivery bed. It's only that assembling it and then disassembling it for transport became a very complicated issue. But we have 6 of these delivery beds, semi-automatic and very well for maneuvers during delivery. We stop delivering on tables. So now we have improved delivery beds. The first set has 6 and we'll distribute them. The second set also has 6. And within no time, the third set has 6. So 18 of our maternities will get new delivery beds. Your Excellency, as we go back to the truck, the truck is loaded with modern X-ray machines for particular hospitals that require instant upgrades. And in this truck, Your Excellency, you will see we have both machines and supplies. Each of these machines is about 1.2 tons to transport. And so this is one complete unit. There is another complete unit there. There's a complete unit and the other one.
In the complete unit, you have the diagnostic, the motor generator, and the processor. All these are digital machines. They are going to be released from here so that they can be installed. Your Excellency and the team will invite you to come and launch them when they have been installed. And these are, in the first phase, we are targeting to install X-ray machines in Igegania. We are also going to Karuri, we will go to Kimani, the project is on the line, but for today, we want you, Your Excellency, to launch this truck so that we can start its journey, so that by the end of the week, we can start launching them when they are seeing patients. Thank you, Your Excellency.
Yes, Excellency, we are very happy, very excited, Your Excellency. This is the beginning. There are many more that will follow. And I thank you for the support that you have given the Department of Health. This is one area that in the department we felt that we were lagging behind. But now, with the 3 X-ray machines, 2, 3 ultrasound machines, Your Excellency, we are in a good position compared to other counties. Kiambu County is in the best position. Thank you, Excellency.
Okay, asante. Nafikiri tutaongea tu tukiwa hapa. Kwanza nitashukuru nyinyi wote, nishukuru wenye wamekuja kushirikiana na sisi siku ya leo, na especially nyinyi waziri, shukuru chief wetu, timu yote ya madaktari wanaotusimamia kwenye mahospitali, pia director wetu, tuseme shukrani sana. Nataka ni washukuru wale wote ambao naona tumevaa vizuri na wenye wako na white, ishara ya kwamba hata huko ndani ya hospitali sasa tuko white, ama namna gani?
Yes.
Na tushukuru pia CHP zetu mahali mpo, tuseme shukrani. Tuko na speaker wetu hapa wa County Assembly, tuko na deputy speaker wetu hapa, tuko na majority leader wetu, tuko na deputy governor hapa, tuko na waheshimiwa tofauti kutoka ward tofauti. Nataka niseme shukrani kwenu nyinyi wote. Na chairman wa health ako hapa, Mheshimiwa Muhinja kutoka Githunguri, alafu pia tuko na msaidizi wake, deputy chair. Sasa nishukuru nyinyi wote na niseme ya kwamba majaliwa yake Mwenyezi Mungu tuko na nyinyi huko kwenye hospitali. Nataka muende hizi mashini zote sasa zianze kuwekwa kwenye hospitali zetu. Tuanze safari, tutakuja kwa kila hospitali moja kwa moja tuone zinafanya kazi vile tulifanya kule Gatundu. Najua tumefanya hesabu hapa. Maono yangu na mpango yangu ni hizi vile tumepiga hesabu, hiyo hesabu ingie kwa hiyo first lot times 3, ndio tuwe hakuna hospitali hata moja yenye mtu atafika kuambiwa enda upigwe x-ray pahali pengine. Na ndio vile tulivyofanya Gatundu, nataka hizi huko Karuri, kule upande wa Igegania, hapo Kihara, huku Kiambu, kila mahali ukienda hii mashine ya x-ray unapata mashine ya x-ray. Hizo mashine za ultrasound, kila hospitali hizo zetu zote kubwa kuwe na mashine ya ultrasound. Hizo vifaa vyote, mpaka kuna ile ingine niliona hiyo mobile, inaitwa mobile nini ile tulikuwa tunasema tunaleta ndogo hiyo, ni mobile x-ray ama ni mobile hiyo portable. Yes. Hiyo yote ndio wakati mtu ameendea hiyo huduma, unapewa huduma kabisa express bila chochote kuwa unaambiwa nenda pahali pengine ukapata hiyo huduma. Kwa hivyo nataka tuelewane ya kwamba hii mashine yote sasa muende kuanza kuinstall. Tutakuja hapo kwenye department, kwenye hizo mahospitali zote tuone. Nataka pia ni muhimu tuwaeleze watu wetu ya kwamba tulishaanza kurekebisha ile Scan yetu kule Thika yenye ilikuwa imeungua, na tumesema God willing kwa another 2 weeks hiyo CT scan itakuwa inafanya kazi. Hii CT scan ya hapa Kiambu tulikuwa na shida kwa vile ni ile ilikuwa ya siku za zamani sana, na isipokuwa gharama yake iko juu, tumepanga na hao wenye wanaleta hizi vitu ya kwamba hii Kiambu tutakuwa na CT scan yenye inafanya na tutengeneze mahali ya CT scan nzuri, ndio sasa huduma zetu ziwe ziko sawasawa kila mahali. Na mwisho niseme juu ya madawa ya kwamba tumeelewana pia madawa hapa lazima kwa kila hospitali madawa zipo, ziwe zipo, na kwa hivyo tusiwe na wakati wowote nyinyi watu wa hii idara, Bwana Pastor Adi na wengine, ambapo any person goes to any hospital alafu anaambiwa hakuna dawa. Ni mzuri tuambie watu wetu ya kwamba kutoka wiki ijayo tuna matarajio ya kwamba tutakuwa tayari tumeshaweka ile Hospital Information Management System. Tuko tayari naye sasa, tutaanza kuiweka kutoka ile wiki inakuja. Kila mtu anakuja atakuwa anahudumiwa kwenye mtandao, swali lote tutajibu kwenye hiyo mtandao, kujua madawa ni ngapi, mgonjwa alikuja saa ngapi, ametibiwa nani, daktari ni gani yuko on duty, dawa gani haipo kwa hospitali, gani iko wapi. Hayo mambo yote tutaweka kwa Hospital Information Management System. Sasa niwakumbushe ya mwisho ya kwamba tulisema kila mwenye Kiambu akienda kwenye hospitali yoyote, especially level 2 na level 3, sisi tuko na nafasi ya watu 150,000 people ambaye tunafaa kuweka kwenye mpango wetu wa Kiambu Afya. Na msisahau nilisema wale CHPs wetu tuungane ndio watusaidie kwenye level 2 na level 3. Wawe wanasubiri wakati mgonjwa anakuja, akiwa yeye hayuko kwenye utaratibu wa Kiambu Afya wa Wamatangi Care, anashikwa, anapelekwa pale mahali ya kuandikishwa, anaandikishwa, akienda kupata huduma tayari anakuwa ako ndani kwenye huo mtandao, na isiwe ya kwamba mtu atakuwa akilalamika ya kwamba amelipishwa bei ya juu, bei kali, ama amelipishwa na hana pesa. Akiandikishwa anapata free. Sio sisi by now tunafaa kukuwa tayari tuko na watu zaidi ya 450,000 kwa vile tuliandikisha 100,000 families. Sasa nyinyi hiyo kitu mhakikisha kwamba imetimia, imetendeka na mambo itakuwa sawa sawa. Sasa nyinyi watu wetu wa hospitali pia niwashukuru, our doctors, our nurses, our clinicians and other professionals who are there kwenye mahospitali zetu. Kwa vile sasa nyinyi mnaona tumejikaza kujaribu kubadilisha hali ya hospitali. Nataka niwaulize kwa heshima, na nyinyi mtushikilie and we move at the same pace. Kwenye huduma kwa hospitali, do your best to make sure that every person who comes to be attended in the hospital leaves that hospital with a good word in their mouth, ya kwamba they found people who are caring, people who are concerned about them, and people who have treated them well. I'm sure once we bind the two between providing the essential drugs, the equipment that we need, and a good service, we are going to be the leading county as it is. I remember last week the speaker was saying in our meetings that Kiambu County has been invited and the County Assembly will be going to receive the award for one of the best performing counties in this country. And the speaker, we are saying you go and represent us. I also want to tell the people of Kiambu, for those that are watching us, that we have surprised many, especially in the area of proper management of our resources. We are looking forward that in the next 4 months, we are going to be on the record again as the one county that will have put its resources together and deployed them in the correct way. For those that read the newspapers 2 days ago, it is still in the record that Kiambu has been singled out as the top county among 11 that have contributed to the development of this country. Indeed, the report was singling out 11 of the counties that Have made devolution proud by applying funds to development, and Kiambu is among those. A big opposite of what was happening before we came to office. We were touted to be number 47 out of 47. Now we are in the top 11 as the best contributors in development. We are saying, watch this space. In the next 1 year, we are going to be the one exemplary county that will take the mantle in this country as having the best included management of our resources. And I want to say thank you, Speaker, the leadership of the County Assembly and members of the County Assembly, because together now we have found a new formula to forge a common way forward and change the destiny of our people. Nataka niwashukuru sana kwa vile mumeingia. Na kwa hivyo nataka niseme Mungu awabariki. Hii kazi tutafanya huko kwa mahospitali. Sasa nyinyi watu wetu wa County Assembly, ombi langu mkiwa kule sasa hizi hospitali nyinyi mkuwe ndio maambasada wetu kule. Ukiwa karibu na hospitali, ingia ndani. Sisi ni watu wamesoma, tunaendelea vizuri. Tupa jicho, angalia, ona mambo yanaendelea vizuri, hayaendelei vizuri. Wewe ukiwa mwakilishi wa raia kwa hiyo wodi yako, ukiona kama kuna jambo, uko na haki kama mwakilishi kusema hili jambo haliendi vizuri, hili haliendi vizuri, haya mambo yanifikie, na hao mawaziri wetu na wengine tutii, ndio huduma ikuwe sawa sawa. Ama namna gani jameni? Si basi mbarikiwe na Mwenyezi Mungu na mkuwe na siku njema. Na tunasema asante. Sasa wewe daktari na daktari mwenzako na timu yote, si hii mali mkimbize kwa hospitali, ifanye kazi ya huduma sawa sawa. Basi mbarikiwe sana na Mungu awabariki. Asante.
Basi tupigie gavana wetu makofi mazuri, asante. Mambo iko sawa na tunaendelea. Asante, ndio huyo, tupigie gavana wetu makofi mazuri. Hata nyinyi CHP mkiwa kwa umbali, makofi kwa wapi? Asante, asante. Sasa mahospitali iko sawa, mahospitali imesonga na tumeona mambo iko sawa kabisa.
Sawa. No. Kweli ni pesa mingi, lakini watu watafikiri tuko na pesa ya nini kukaa. It's a lot of money, lakini wacha tunyamazie. But our cost with this, no, it's more than 500 million. It's more than 500 million. The amount we put. We are probably at more than 600.
Check 1 2 1 2.
670 million. But that's okay, iko sawa. Sasa hii italeta mambo mzuri. Okay.
Pengine tueleze ni shughuli gani ambayo ulikuwa nayo katika
Uliza tena tafadhali.
Nauliza ni shughuli gani ambayo ulikuwa nayo hapa headquarters?
Okay. Asante. Leo tumekuwa kwenye shughuli ya kuzindua mradi wa kubadilisha hali ya utekelezaji wa kazi wa afya bora hapa kwetu kaunti ya Kiambu. Na leo tumekuwa tunawachilia kwenye mahospitali zetu zile kubwa mashini za kazi tofauti. Tumekuwa na shida kule kwenye hospitali zetu ambapo wagonjwa wakienda kule mbeleni, tumekuwa na visa ambapo unapata kama ni hospitali fulani haina zile mashini za kupiga x-ray, saa zingine hawana zile mashini za ultrasound. Tuko na vifaa vingine mingi mingi ambazo zinakuwa zinakosa, na sisi tukaamua ya kwamba tutaanzisha utaratibu wa kufanya kila hospitali iwe fully self-reliant. Kwa njia ambapo hakuna wakati mgonjwa atafika kwenye hospitali na kuambiwa sasa wewe nenda pahali pengine, either ukapigwe picha, ukapigwe CT scan, ukafanyiwe ultrasound ama kupimwa kama ni hali ya blood pressure, afya ama chochote. Hiyo mambo tunasuluhisha. Na kwa hivyo sasa ndio tumeanzisha huu mradi. Juzi tulienda kule Gatundu hospitali, tukafanya ile kazi, tukapeleka kule hizi mashini kama hizi. Sasa huduma za Gatundu South Hospital ziko sawa sawa. Leo hizi mashini tunapeleka kule Igegania, tutapeleka kule kwenye hospitali ya Karuri, tutapeleka kule Kihara, tutapeleka Nyathuna, tutapeleka hapa Kiambu na ingine tutapeleka kule Tigoni. Na Ruiru. Ndio tuhakikishe ya kwamba kila hospitali sasa kazi ya huduma inakuwa iko hapo hapo mahali ambapo watu wetu wanaenda kupata ile service ama ile huduma ya hospitali. Kwa hivyo hatuna wasiwasi sasa, na tukipiga hiyo hatua nyingine tutahakikisha ya kwamba ile kitu imebaki kidogo, kama hapa kwetu Kiambu mambo ya CT scan, tumeweka utaratibu wa kuleta hiyo mashini, inakuwa inatoka ng'ambo, ni mashini kubwa, iko na bei ya juu, lakini sasa hatutakubali hospitali, na sio Kiambu peke yake. Nikisema hospitali ya Kiambu watu wanaweza fikiri ni hii Kiambu Hospital. Hospitali zote za Kiambu utakuwa unapata huduma ambayo iko sawasawa na huduma unaweza kupata kwenye nchi ingine yoyote ya ng'ambo. Ile mahali penye tutaingia sasa ni kwa kuhakikisha kwamba wataalamu wauguzi wanaofaa kwa magonjwa yote tumeanza kuwaita, hata wenye wetu walienda ng'ambo warudi, wajue ya kwamba sasa Kiambu ni mahali pazuri hata kwa kufanyia wananchi kazi. Ndipo sasa tuangalie mpaka malipo yao, benefit za wale wenye walienda kufanya kazi kule Ulaya, wakuje sasa watutibu watu wetu na tuwapatie hata pesa ile wanapatiwa kule Ulaya. Huduma hapa ni sawasawa jameni. Niliambia watu hapa Kiambu na watu wa Kenya, mwaka wa 2027 kupata visa ya Kiambu itakuwa ngumu sana kukuja hapa. Kwa vile kupata visa ya kukuja Kiambu itakuwa ngumu sana, kwa vile ni rahisi kwenda Ulaya saa hiyo kushinda kukuja hapa Kiambu, kwa vile huduma itakuwa top. Tuko pamoja jameni? Si Mungu, yes.
Sawa, Mheshimiwa Governor, pengine hizi machine zimegharimu serikali ya kaunti pesa ngapi?
Ziko na gharama ya juu, vile tumefanya fanya hesabu inaweza kuwa inaenda zaidi ya nusu bilioni. Na ndio niliwaambia watu wetu sasa, unajua sisi tumekuja kwenye hii kazi na maono yetu, mpango yetu ni kupanga zile pesa za wananchi kwa kuaminika, kwa kuwajibika na kuhakikisha kwamba hamna utumishi mbaya wa pesa za wananchi. Ndipo sasa pesa zinapatikana kwa haya mambo yote, kupatiana afya bila malipo, madawa yanapatikana na kuhakikisha kwamba mashini zote ziko kwenye hospitali zetu. Na hapa tuko na mkubwa wa kule County Assembly ambaye pia ambaye ndi speaker wetu, labda angesema tu jambo moja vile maoni yake anaona. Tuko na mwenyekiti hapa wa kamati ya afya kule kwenye bunge, anaweza kuwa na maoni moja, na wadosi wote wa hapa wa bunge wako hapa. Kuna naibu wa speaker tuko naye hapa, nasema shukrani, majority leader wetu na msaidizi wa mwenyekiti pia ako hapa.
Gavana, no wambe ũtũrĩkĩrie na Gĩkũyũ, twĩre nĩ mĩhang'o ĩrĩkũ muma nayo mũthenya wa ũmũthĩ tũtanaria na aya angĩ.
Asante. Thank you. Hau ngwendaga speaker ige na Gĩkũyũ no nĩngũkiuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte nĩgetha tũrugũrie na tũrekererie macini iria cirathiĩ mathibitarĩ-inĩ maitũ marĩa tũrarĩkĩtie kũrora tũkona mena ũtingiaru wa macini.
Na tutirenda rĩngĩ mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ gũthondekwo akerwo rĩngĩ atĩ thiĩ ũhũrwo mbica na hau nja, thiĩ ũrorwo na hau ũthimwo kĩndũ handũ ũrenda gũthimwo kaũndũ gothe. Tũrenda mũndũ watonya thibitarĩ rĩu harĩa watonyera ũgathondekwo, ũgathimwo, ũkaheo ndawa, ũkarekererio harĩa ũrĩ. Na nĩkĩo twaruta macini icio ciothe mwona harĩa tũkĩrugũria ciothe, macini cia X-ray cia kũhũrana mbica, macini cia ultrasound iria cithimaga andũ mĩrimũ yothe na gũkũ thĩinĩ, maũndũ marĩa mangĩ mekuo. Twacoka twarekereria indo ingĩ nyingĩ mũno harĩa, macini iria nini nginya cia gũkua na moko, maũndũ ma oxygen na maũndũ maingĩ ta mau ũguo. Tũreka ũguo nĩgetha thibitarĩ citũ ciagĩre, na nĩ tondũ nĩ tũkinyũkĩtie makinya mangĩ mbere-inĩ. Na thutha wa hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga gũthiĩ kũrĩa Gatundu, tũgĩcoka tũkĩranĩra gũtirĩ thibitarĩ kũrĩa Tigoni, mwena wa Kihara, mwena wa Thika na Ruiru. Thibitarĩ icio ciothe gũtirĩ thibitarĩ ĩgũcoka gũkorwo ĩtarĩ na macini. Wa kerĩ, nĩ tũkinyũkĩtie makinya ma kũhakikisha atĩ kwĩna ndawa thĩinĩ wa mathibitarĩ, na tugĩte gũtirĩ thibitarĩ ũrĩthiagwo ũgakora kwĩna ndawa inyihĩire 85% kana 85 harĩ kuma 100 ũkerwo nĩ waga ndawa. Ũguo nĩ kuga atĩ mũngĩtũma andũ 100 thĩinĩ wa thibitarĩ, no nga andũ hihi 10 mangĩrwo he ndawa ĩmwe ĩtarĩ ho, icio ingĩ ciothe nĩ cirĩonekanaga. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrekĩra mũtandao mwega ũrĩa wĩtagwo Hospital Information Management System, ona ingĩnyiha nĩ tũrĩmenyaga. Wa kerĩ, nĩ kũririkania andũ aitũ atĩ ndĩ gavana nĩ twambĩrĩirie mũtaratara wa kwandĩkithia andũ aitũ mũbango-inĩ ũrĩa wĩtagwo Kiambu Afya kana Wamatangi Care. Ũguo nĩ kuga atĩ we ũngĩyandĩkithia, ũnengerane rĩtwa na marĩtwa ma bamĩrĩ yaku na ciana, andũ acio othe nĩ arũgamĩrĩre. Thaa ici tũrĩ na andũ makĩria ma 350,000 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Twĩhokete kwandĩkithia andũ angĩ ta 150,000, twambĩrĩrie na andũ 500,000 arĩa marĩthiaga magathondekwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, mũndũ akarekererio na ndũrĩhio na ciringi oro na ĩmwe. Ũcio nĩguo mũbango witũ thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩgetha thibitarĩ citũ ciagĩre. Tũraiga rĩu mandagĩtarĩ maitũ ona marĩa mathiĩte nja tene gũthiĩ gũcaria mawĩra, matigacarie mawĩra na kũrĩa nja rĩngĩ. Ithuĩ rĩu tũrenda acio macoke na maũndũ marĩa mathomire na kũrĩa nja, moke rĩu tũthondeke andũ a Kiambu, andũ a Kiambu makorwo mena ũgima wa mwĩrĩ mwega na makene. Na nĩ tũrĩrĩhaga na nĩ tũrarĩha mandagĩtarĩ. Ithuĩ rĩu tũtikoragwo na thirĩ ona wa ciringi oro na ĩmwe wa mũruti wa wĩra wa thibitarĩ. Mandagĩtarĩ nĩ tũrĩhaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na ona tũgĩkinyũkia harĩa kabere tũkuongerera nginya mĩcara, nĩgetha tũkorwo tũtirathondeka andũ aitũ kana tũgathomithia mandagĩtarĩ magacoka gũthiĩ gũcaria mawĩra na kũrĩa nja. Nĩ tũgũthondeka na nĩ twĩharĩirie gũthondeka, na nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri ũrĩa ũrĩ ho, na nĩkĩo ngugĩte twĩna speaker haha wa County Assembly, nĩo matũthondekagĩra mawatho, twĩna deputy speaker haha, twĩna majority leader nĩ ũyũ wĩ haha, twĩna chairman wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na mũteithia wake, na MC angĩ aingĩ marĩ haha arĩa tũnyitanĩire nao nĩgetha tũthondeke kaunti ĩno itũ ya Kiambu yagĩre. Na nĩkĩo ngwendaga mũndũ ũgwĩtwo speaker.
Kĩũria kĩa mũico, gavana, tafadhali.
Oh, yes.
Hihi macini cigũkorwo ikĩnyagio thĩinĩ wa thibitarĩ cigana kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ macini cia mbeca cigana mũthenya wa ũmũthĩ?
Macini ici rĩu twaciĩkĩra mathabu nĩ itũrĩte, nĩ igũtũrĩa mbeca makĩria ma mirioni 500 kana nuthu ya birioni. Na nĩ wega nĩkĩo nderire andũ a Kiambu, wĩra witũ ũrĩa mũratũheire nĩ gũka kũramata indo cianyu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũcithingata na kũhũthĩra indo cia andũ a Kiambu na ũigĩrĩrĩki. Gũtirĩ handũ orona hamwe tũkombete mbeca orona ĩmwe, icio indo icio ciothe ũrona macini icio, gũtirĩ mũndũ twĩna thirĩ wake atĩ tũrarĩ gũkomba. Nĩ macini tũragũra na tũkarĩha, nĩ tondũ mbeca icio nĩ iria tene citarahũthĩragwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na twĩna mwĩhoko atĩ tũkĩrĩkia wĩra ũcio tũtware ici macini, nĩ igũthiĩ Rironi, nĩ igũthiĩ kũrĩa Tigoni thibitarĩ, nĩ igũthiĩ Kihara thibitarĩ, nĩ igũthiĩ Karuri thibitarĩ, nĩ igũthiĩ Ruiru thibitarĩ, nĩ igũthiĩ kũrĩa Igegania thibitarĩ na kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ. Ici ciarĩkia gũthiĩ ũguo, twĩna ingĩ tacio ciroka ciracoka nacio ciũke, tũthiĩ tũgĩthingaga mahoro nginya thibitarĩ iria cia ngathĩ ya thĩ iria ciĩtagwo level 3, onacio twĩna macini iria tũgũcoka tũtware kũu nĩgetha ũhoro ũcio ũthire. Na koguo ndĩkie na kuga nĩkĩo mũraigua ngĩra andũ aingĩ, na nĩ ndĩracokera o kũrĩa ndathiĩ, atĩ mwaka wa 2207, hĩndĩ ĩrĩa tũkarĩkia tamu ĩno ya mbere ĩrĩa tũhetwo nĩ andũ a Kiambu, mũndũ ũrenda gũka gũikara Kiambu nĩ agakorwo ena wĩra mũnene mũno wa gũcaria visa ya gũka gũikara Kiambu.
Nĩ tondũ tũgũkorwo tũthondekete kaunti ĩno ĩgakorwo ĩ njega gũkĩra rũraya kũrĩa gũthiagwo nĩ andũ, na twĩna ũma ũcio nĩguo wĩra tũkũruta. Ngai twamwĩke wega, mũreke tũhe mweke speaker oige kaũndũ kamwe. I want the speaker now to answer that one.
Oh, the person to answer is here. Thank you. I think to start off from there, the Kiambu County Assembly and the Kiambu County Executive, they play distinct but complementary roles. We have decided to work together to ensure that we serve the great people of Kiambu. And our commitment and our undertaking is you will not see us shouting at each other out there in the public. Even when we shall have differences, we shall resolve those differences amicably. We shall sit down, serve the people, because for what gain will it going to have to have noise all over our county? It will not help anybody. So we sit down, and that is a commitment as the County Assembly of Kiambu and with the county executive. Any issues are going to be resolved amicably. That is a commitment that you can have from our end. And we also want to appreciate the work that His Excellency the Governor you have done in our medical field with the equipment that has been launched today. You'll appreciate that we passed the budget of this county as the assembly. And that is why you are seeing us today here, so that we can see the fruits of the budget which we have passed. And the English people say, seeing is believing. So we are here to see and believe. And even you guys have seen, and you'll also believe that the Kiambu County government is working. So we will continue working together, Your Excellency, playing our role. And I also want this to go on record that the Kiambu County Assembly has been appreciated as among the best performing county assemblies in this Republic of Kenya. That is no mean feat. And we are going to have our award, as Your Excellency had mentioned, coming Friday. And it is good to see that being an arm of this county government of Kiambu, we are doing our work. The county executive is also doing our work. So to the great people of Kiambu, as I conclude, we shall work for you. And as you come to judge us against our scorecard in 2027, we want to assure you that we shall not disappoint you. We shall serve diligently and ensure that we give you optimal services for which you deserve as the great people of Kiambu.
Asante na Mungu awabariki. Na we are happy. Sasa tunafikiri hapo.
Harĩ ũndũ ũngĩ mũrenda tuongerere? Ndigwĩciria harĩ ũndũ.
Tukimaliria na rĩrĩ, as a chair of health rĩ, as a chair of health rĩ, ĩni
Tũngiuga kaũndũ kanini na Gĩkũyũ.
Ĩĩ, nĩkĩo tũrenda twarĩrie haha ũguo.
Okay, sawa.
Kwĩrwo atĩa Mũhesh? Poa sana.
Speaker rĩ, tũtingĩka atĩ no rĩu rĩ speaker.
Nĩ njega basi.
To ngũkwĩra gũkũ wĩra uma mũrĩku.
Ũreka atĩa?
Nĩkĩ arakwĩra angĩkũheire?
Oh, arauga atĩ nĩ tũngĩaria na ũrĩa.
No mũraruta wĩra? No tũraruta.
Ĩĩ wega.
Wesley tũrorete.
Atĩ nĩ tũngĩaria na ũcio wa
Kana thiĩ na gaka manjethe ii. Ona niĩ manjethe.
No kũgũra mekũgũra kangĩ. Tũnyamũ tũu twĩ goro.
Kaumaga ngiri 40 anga 9 gaka. Gaceti.